Sasa tunataka tuanze kwanza kuinuliwa viwango kwa kumwamini Mungu kupitia kwenye kipengele hiki cha uchumi. Kwanza tunaona Mungu mwenyewe huzingatia viwango. Mungu mwenyewe huzingatia viwango. Yaani hafanyi vitu tu hivi hivi ili mradi kufanya. Mungu mwenyewe huzingatia viwango. Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 31. Naomba msomaji asome haraka haraka kama una Biblia karibu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 31. Bado hamjafika?
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, Biblia inasema, Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Yes.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya kuwa ni chema sana. Kwenye chema sana ndio pigia mstari. Amen. Wakati Mungu amefanya kazi yake ya uumbaji, akaanza kukagua. Hebu sema kukagua. Kukagua maana yake kuona kana kwamba vipi nimefanya vizuri. Amen. Anapitia kufanya ukaguzi wake. Baada ya kufanya ukaguzi wake na kujihakiki, akaona atamke hili neno kuwa Mungu akaona kila kitu alichokifanya kuwa ni chema. Sio chema tu, chema sana. Maana yake tunaona Mungu ni Mungu wa viwango, ni Mungu wa ubora. Sio ili mradi tu amejifanyia, ni Mungu wa ubora. Kwa hiyo hata vile watu wake anataka tuwe na viwango hivyo, yaani tuwe na ubora katika utendaji kazi wetu. Sio tunajiendelea tu, kama Mungu wetu ni Mungu wa viwango, na sisi hatupasa tuwe katika eneo hilo hilo tunapotembea. Haleluya. Kuna watu wananielewa eh? Kwa hiyo hapo utakuta cha kwanza, baada ya kufanya vitu vyako, lazima kwanza ili uende katika viwango, lazima uwe na mtu, yani nizungumzie, uwe mtu wa tathmini, maana una hakiki. Alafu pia unadhibitisha. Maana hapa kudhibitisha ni kule aha, 1 2 3, hapa vimekaa sawa, lakini kwa hiki na hiki naona hapa okay, vimekaa sawa. Unadhibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23, pale kuna neno pale linasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo. Si ndio eh? Kama kwa Bwana. Fanyeni kwa moyo, fanyeni kwa moyo kama kwa nani? Kwa Bwana. Maana hapo unagundua kana kwamba sio imradi tu kufanya tu, fanya kwa moyo, tena kwa nguvu, kwa bidii, kama vile unafanya kwa nani? Kwa Bwana. Maana yake sio bla bla tu, lazima kuwepo na viwango. Sasa unataka kwenda katika hali ya maongezeko. Kama unataka kwenda katika hali ya maongezeko, lazima ubora uzingatiwe. Kukua kiuchumi, wapendwa, sio kitu tu cha kusema tu nataka niende niongezeke au nipande viwango, sio kuongea tu. Lazima pawepo na mikakati na mipango au mipangilio itakayosababisha kila kitu unachokifanya sasa kilete matokeo chanya. Haleluya. Haleluya. Wakati unatoka nyumbani, nadhani ulivaa nguo, si ndio? Ukiangalia kabati lako lina nguo za kila aina. Jamani, mimi napendaga sana kufundisha katika uhalisia.
Kwenye kabati lako au kwenye chumba chako, hata kama una kabati, kuna nguo za kila aina. Ziko nguo za kazini, ziko nguo sijui za kuvaa pale tu ukiwa ndani, ziko nguo nyingine ndo za mitoko, si ndio? Si ndio baba? Ehe. Sasa kuna mikaptula mingine iko pale, yani ukiivaa pale ni ya hapo hapo tu unakatia katia majani nini ndo unaivaa ile. Yaani haiwezekani unasema naenda kanisani ukaenda tu ukalichukua likaptula lako la kukatia majani pale yopa huyo ukatembea nalo kuja kanisani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Si ndio? Au nyinyi mnaoachaga nywele ambao hamnyonyoi kama sisi wengine. Umeacha nywele zako tu hivi ukiwa nyumbani, si unajua ukumbuke hata kitana na nini na nini. Muda wa ibada huyo. Haiko hivyo, si ndio? Utachukua kitana chako, utachana na nywele, utajiangalia niko vizuri na nini. Huo ndio mpangilio au taratibu. Yaani kujiweka uwe bora, uwe kwenye viwango, yaani uwe katika muonekano ambapo hata watu wengine wakikutazama namna hii wanasema hapa ni kweli. Sasa wapendwa, tunajifunza hii elimu. Watu wengi leo makanisani hatujajua namna ya kutembea na Mungu mpaka kufikia kuona yale mafanikio ambayo tunayataka. Tunafikiri kuja kanisani ni kupiga tu mapambio na kurudi. Sisi tunataka tuongezeke pia katika maeneo haya ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maeneo ya uchumi tumeona watu wengi wakiwa wanafanya biashara mbalimbali, na wengine hawana hata biashara, wapo tu hawajui nini cha kufanya. Lakini ni kweli hakuna cha kufanya, unagundua kana kwamba cha kufanya kipo, ila watu tu hawajapata elimu. Lakini hata wale ambao wanaofanya biashara wako pale pale, hawapandi ngazi. Sababu ni nini? Utakuta ni elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kukua kiuchumi kama hakuna uwekezaji. Sasa uwekezaji uko aina nyingi. Kuna kuwekeza fedha, lakini kuna kuwekeza elimu yako, yani uwezesho tu. Kuna wakati mwingine, ngoja akina mama, nyinyi akina mama, hebu mpo akina mama, nyosheni mikono na nyinyi akina dada. Wewe unafanya kazi ya kupika chapati. Amen. Chapati na tabia si lazima iwe na mzunguko mzuri, jamani wapendwa. Sasa unaikuta chapati nyingine inakuona nyingine kama vile ina shavu hivi limelalia. Hapo upo kwenye biashara. Chapati na shavu imekalia hivi. Jamani, nani atakayenunua hii chapati kwenye shavu wakati jirani yako pale chapati yake imezunguka vizuri? Lakini pia chapati hii unapiga nyingine kuing'ata tazani kama vile si mkate ule wa nani wa manemane sijui, yani unajua maana ile ambao waliokuwa wanakula wenzetu kule, inawezekana zilikuwa chapati zile, ile tu zilikuwa ngumu. Sasa mnatupikia mpaka chapati ya mama, chapati inakuwa ngumu. Wapendwa, utakosa soko. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu anataka kukua kiuchumi lakini hajui namna ya kuboresha. Kama huwezi, hebu jifunze kwa wengine wanafanyaje. Lakini utakuta wakati mwingine elimu nyingine ni ndogo tu. Usafi, nilizungumzia hata jana. Usafi. Mtu mwingine anavutiwa sio kwa sababu ya chapati yako, ule tu usafi. Haleluya. Unataka kukua kiuchumi, yani lazima uzingatie kanuni zile za ubora au viwango. Kuna mtu ananielewa? Yaani usafi, mimi ni mpenzi sana wa juisi za kutengeneza hizi. Lakini pia ndugu zangu, tuwe wa kweli. Sio kila mtu utakunywa juisi yake. Yaani unapokumbuka tu hii juisi nikinywa tu, yani kama vile mtu haeleweki, tumbo linaweza likafanya nini likasumbua. Lazima unywe juisi hii kwa mtu anayeeleweka. Sasa usafi. Haleluya. Kuta vimama viko humu, wakati mwingine vinauza, yaani mtu mwenyewe ukimwona amevaa vizuri lakini ana vitisho na nini, yaani anapokuhudumia vyombo vyake viko vizuri. Lakini kuna wengine utakuta wanauza mpaka nzi wenyewe wanamfuata, anauza biashara lakini nzi na wenyewe wanamfuata huko anakoelekea. Sasa hii wapendwa, hutapata wateja. Na huyu ni Mkristo yuko hapa. Mimi hiki ndo kinachoniuma, yuko hapa anaomba na anamlilia Bwana mkuze katika viwango. Wapendwa, atakukuzaje viwango Hizo wanakufuata. Haleluya. Jamani, mpo hapa? Mpo hapa? Leo nafundisha hili somo kwa sababu Roho Mtakatifu ndio chanzo cha yote. Roho Mtakatifu kazi yake kuleta maarifa. Kama Roho Mtakatifu kazi yake kuleta maarifa, basi akupe maarifa na.